Kaenda kwa nutrition, kamsikiliza, mambo yakaenda sawa. Changamoto niloko nayo na inanitesa na naona kama inanipa stress, japokuwa sitakiwi kuwa na stress, nime overweight, natakiwa kupunguza kula.
Ya kwanza ulijifungua kawaida au kwa operation?
Ni kawaida.
Na kwa siku unaweza ukala milo mingapi?
Haihesabiki.
Inaweza ikaanzia 6, 8.
Nitaka sita, siku nyingine labda nikiwa na shoot, kwa sababu kazi zangu za usanii. Sasa siku nikiwa na shoot nikala labda ndo hiyo mara mbili. Asubuhi lazima nitakula limchemsho fulani hivi la viazi. Sasa hapo katikati naweza nisile chakula, ila keki, sijui mapipi, majuisi, yani makorokoro. Kwa hiyo bado sijajua kwamba mimi nakula hivi, nakula hivi, nakula, sina. Muda utakao kuja nataka kula kitu fulani ndo hicho hicho tutakachokula.
Okay. Uzito wako?
82 point something.
82. Okay. Na kipindi unapata mimba ulikuwa na uzito gani? The first ile clinic au hukucheck?
Ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ngapi? Hatukucheki. Sikucheki.
Sawa, ila ni vizuri kuwa na some details zinazoendana na nutrition goals zetu, sawa?
Okay. Sawa.
Kwa uta check weight yako, utacheck kila baada ya clinic unaongezekaga kilo ngapi, inakusaidia ili baadaye usije ukampa mtoto kilo nyingi ikakuletea shida wakati wa delivery.
Kama sasa hivi naona kama zimekuwa sana. Kwa sababu mara ya kwanza zilikuwa 78.
Zimepanda sana. The last clinic hiyo ya mwezi wa ngapi ilikuwa?
78. Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Wa 8. Uso wa 9.
Kwa hiyo ni kama umegain kama kilo ngapi hapo?
Sasa hivi na 82.
78, 82, kama kilo 4.
Sio nyingi hizo kwa mwezi.
Nyingi sana, kwa mwezi ni nyingi sana.
Kwa sababu nilikuwa nimezoea nikija leo 75, nikija mwezi ujao inakuwa 76 au 7. Yaani nachezea hapo. Lakini hii naona nimekuwa sana. Hata hivyo hapa katikati nilipata shida. Nilivimbiwa shoga yangu. Si kitu cha ajabu mama mjamzito kuvimbiwa.
Haya. Choo unapata vizuri?
Sana tu. Ila recently nilikuwa ni kila kitu kidogo tu. Huo mzigo ninaoenda kutoa ni mkubwa. Mpaka najiuliza ni nini. Kwa hiyo mpaka nikawa sili na kunywa labda chai ya tangawizi na labda kiazi kimoja. Lakini baada ya muda nitasikia tumbo linavuruga, nikienda na shusha kitita cha tembo.
Sawa.
Ni nomo au ni natoa
It's normal kutokana na chakula unakula sana. Kwa hiyo it's normally.
Aha.
Na pia kuna some vyakula labda ulikuwa umeviintroduce vina tabia ya kuongeza ile output ya choo. Hasa hasa vinyuzi nyuzi kama mboga mboga zikiwa nyingi.
Aha.
Sawa?
Nakula mboga sana.
Kwa hiyo it's normal. It's better kuliko kutopata choo kabisa.
Sawa.
Kwa hapa kitu cha kwanza kwa upande wetu tumeku review na hizo details zako, umepata ile excessive weight gain. Yaani umeongezeka sana. Inatakiwa mtu within a week asipate zaidi ya kilo 1. Yaani akipata zaidi ya kilo 1 au within a month akapata hata more than 4 kgs, hizo ni excessively.
Nimezidi.
Umezidi. Sawa? Sasa cha kufanya, uoga uzito ukizidi sana inamuia mama ugumu kwenye mazoezi, anakuwa anaumia, na pia hata delivery kidogo inaweza ikasumbua. Though mama wengi wanakuwa na ile idea kwamba nimeshazaa mara kwanza nilizaa kawaida, kwa hiyo itakuwa kawaida. Kwa ile inabidi ujiangalie, watoto wanaenda wanabadilika na watoto wote sio sawa. Kwa cha kufanya, hatutakiwi kuongeza tena kilo zaidi ya hizi.
Ukiangalia mtoto wangu wa kwanza nimejifungua kawaida, and I hope and I wish na Mungu anisaidie mtoto huyu mwingine pia nifanyeje? Nizae kawaida. Lakini sasa na stress, licha ya kuwa na stress naogopa kwa sababu what happened? Yani itakuwaje kama nikishindwa kupunguza? Kwa sababu sijui, nahitaji maombi, nahitaji watu bado wa kuongea nao kwenye swala la kula, kwa sababu nimezoea kula, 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 nimezoea kula. Lakini sasa hapa kama nina uzito ambao nimebakiza wiki chache nijifungue na nimeambiwa at least nimeongeza sana, Kilo 2. Hapa naweza na stress na sijui nafanyaje.
Kwa cha kufanya inabidi uweke vegetables nyingi kwenye vyakula vyako.
Kwa hapa nimezidi. Mpaka hapo kwanza nishaharibu, nimezidi.
Haujaharibu sana. Ila the fact kwamba umegain kilo nyingi, mwanzoni ulikuwa kwenye good trend. Ila huku kama umegain kilo nyingi sana, 4 kwa mwezi mmoja ni nyingi.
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 Kwa hiyo natakiwa kwa hizi wiki 6 zilizobaki at least niongezeke, yani mwisho ngapi?
Kama 82 uje hata 84. Sawa?
Ndo yani niingie labda na kama na 84 hapo na hey, Bwana Yesu shuka Mungu wangu.
Ehe.
Katika vitu ambavyo mimi sipendelei ni kubanwa. Yaani kubanwa. Sipendi kubanwa. Wakati wa kwenda kliniki nakumbuka nikapiga kiatu kirefu, nikapiga na kikoti, nakwambia kama mbunge. Nikasema leo nani, leo sina energy ya ubibi. Ila alinishinda. Naona nimebanwa, brazia imekamata, ilivaa kichupa cheusi nacho kimeshika miguuni. I was like hell no. Nikabadilisha nikavaa mjuba. Yaani hapa ndo ninajisikia vizuri. Baada ya kutoka hospitali nikaja kumuona ndugu yangu wa karibu kabisa wa ubani, rafiki yangu wa kiume. Yaani katika, yani huyu ndo ungekuwa wa kike tunasemaga shoga yangu, wa kiume huyu ndo shoga yangu wa kiume. Yaani ni rafiki yangu wa ubani anaitwa Deogratias Mboya, rafiki yangu sana. Yaani ule ukimteka anaweza kukwambia Pili yuko wapi, nafanya nini na nini na nini, kila kitu, kwa sababu yule ni ndugu yangu wa karibu sana. Hata jana tulikuwa pamoja tunashuti mpaka saa 5 za usiku. Leo nikaamkia hospitali, then nimetoka tumekuja hapa kwa sababu pia kuna some project tunafanya as a comedian, kwa sababu unajua yeye ni fanya comedy na mimi nafanya comedy. Kwa hiyo tuko hapa pia tuna photoshoot mawili matatu. Pia ni mtu ambaye namtumiaga sana kumpa stress zangu. Maniga,
Wow.
unalala mpaka saizi una hela?
Ah. Bwana.
Eh? Au mwanangu una hela tugaiane?
Sasa kama hela hauna, kwa nini ujiweke kwenye nani, kwenye mode nani?
Eh. Ah. Wewe bwana
Kama hela hauna, kwa nini uingie kwenye system ya usingizi wa kulipia? Lala bure.
nakwambiaje, wewe ni CEO wa watu baki ndugu yangu. Utakuta una hela za serikali ndio maana unalala.
Ah.
Eh. Uko fresh?
Mimi niko sawa.
Za tangu jana ndugu yangu.
Ah, fresh, mimi nimetoka pale. Nimeingia huku bwana, nimekuja kulala basi. Nimelala asubuhi.
Umekuja kufanya nini?
Ah, unajua madem mnafanya kazi.
Mademu. Kama jana umetoka ukaja kuwa na demu mwanangu, utakuwa una nguvu tumalize shughuli za 7 za usiku. Alafu uje tena ufike hapa saa 8.
Umechelewa?
Jana tulikuwa samahani sijawatambulisha. Huyu rafiki yangu Deo, my best. Yaani katika wanaume huyu rafiki yangu.
Naishaga kumuonaga tu kwenye watu baki.
Kwenye watu baki Huyu ni nesi wetu, nesi wangu sasa hivi. Sasa hivi naweza nikasema ni nesi wangu. Sababu mwanzo ilikuwa ni nesi wangu mimi na Nandy.
Wacha. Wacha.
Sasa hivi ndo nesi wangu, yuko na mimi bamba tu bamba ndugu yangu.
Watanzania Faruka huko sawa?
Mbona umeichukulia hiyo? Acha kama yani.
Ana private doctor.
Acha unafiki. Acha unafiki. Ndugu yangu ndo tumetoka kwa hospitalini. Huwezi amini kilo zimezidi mwanangu da.
Eh?
Kilo zimezidi na 82.
Utakiwa uwe na ngapi?
Yaani wanasema kwa huu muda mchache niliotakiwa kujifungua, sitakiwi kufika 84, 85 huko. Ina maana nitakuwa na big baby, nitashindwa kupush, atakuja mambo ya sisa.
Oh.
Mwamba mimi sasa hivi na 82 na pointi.
Ah, hiyo sasa hiyo. Mimi sikuwa najua kama inatokea huko kwenye tena mambo ya kupushi sijui nini. Kwa hiyo sasa hapo tunafanya.
Uje hauna experience.
Naitoa wapi?
Let me explain.
Hawezi kujielewa.
I'm a mother of two with a lot of experience.
Sawa.
Wacha nikupe hiyo mdogo wangu, ishi nayo.
Sawa.
We,
Itamsaidia baadaye.
ndugu yangu una masuala ya ukila uki overweight, baby anakuwa chubby. Sasa imagine mtoto amenenepa ndani ya tumbo, anatokaje?
Nakuelewa. Na hao watu unaoshinda nao sasa.
Kwanza marafiki zangu ndo wananifanya mimi na nakula.
Oi. Ui.
Deo na Max tunaweza tukala 20 sante. Siku ile nilivyovimbiwa
Ah.
Ile siku ndo kumbe ndo alikuponza.
nilitokea hapa. Aliweka nyama kwenye friji kule zilizoganda nikala. That day my friend, the next day unajua I went to the hospital.
Hajalala
Wewe unachangia nini nepe? Sasa tutafanyaje?
Mkona theory ambayo siwezi kuisema hapa kwenye kamera. Tutaiongelea baadaye.
Sasa huyu ni mwanangu. Mimi na stress ya hiyo ya ku overweight. Nimekuja nimeongea naye hapa. Huwezi amini, yani it's very simple, lakini mimi nitaweza. Anasema ni swala ukiwa na njaa hakikisha friji imejaa matunda. Ukisikia njaa, ukisikia chochote, wewe nenda tu kwenye friji, anza kutafuna matunda, utakuwa unashiba, lakini at the moment unashiba kitu ambacho ni healthy. Lakini ngoja nikwambie kitu. Lakini matunda it's not the only food ambayo mimi nitahitaji. Mimi nahitaji nyama, samaki, dagaa, matunda.
Sawa. Mimi nachokuja kusema ni kwamba kwenye munchies weka matunda. Last month alikuwa na kilo 78. This month imefika 82. Nani amekula sasa? Ni mama au mtoto? Swali ndio hilo kwa Watanzania. Anyway, daktari amesema it's dangerous kwa yeye kuendelea kuongezeka uzito, haitakuwa sawa sana kwa afya yake, so inabidi huu mwezi uliobaki a balance kidogo, asiongezeke, aongezeke lakini asiongezeke sana. Ushauri ni kula matunda, vitu laini laini, vitu ambavyo haviongezi wanga nini. Hiyo ndo matarajio yetu na matumaini yetu. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe hapa tumetoka kunywa bakuli 3 za mtoli.
Nakwambia unakionaje hichi chakula kilivyokuwa kitamu?
Ase.
Sasa nitapungua kweli ile?
Unasema? Jamani. Kuna shida gani?
Nakwambia hapa nataka niongeze.
Mkuu. Ukae tu sasa.
Ndio natafuta pa kukaa.
Njaa imeuma hivyo.
Njaa imeuma kinoma na. Acha unafiki ndugu yangu. Mimi ambaye natakiwa nipungue na daktari amesema nipungue ndo nimeanza mtori bakuli mbili. Ngoja nikwambie hiyo sijala kuanzia asubuhi. Yaani mara yangu ya mwisho kula ni ile jana. Tulivyokula wote pale. Ndo sijala tena. Asubuhi nimeshindwa kula. Kwa sio mbaya. Hata hivyo nakula one for the road. Ila kwa vile mtori si kama mimi napunguza tu njaa. Tuagize sasa chips au wali.
Wewe utakula tena saa 8 huko.
Sio mzuri sana huu mtori. Mtori unatakiwa uwe na ndizi ndizi, mabonge mabonge, yes.
Mabonge mabonge mabonge. Hawa wana blend kama juisi.
Hapo hizi nyama sijui wanazimumunya ndo wanaziweka huku.
Imekuwa kama supu ya uyoga fulani.
Wewe supu ya uyoga mara yako ya mwisho kuiona ilikuwa lini? Mtanisamehe. Mtamu.
Mtamu. Ni blend lakini ni mtamu.
Wame blend ila ni mtamu. Sasa huu hapa ndo nakuwa sasa nakula. Saa zile nilikuwa naonja.
Kama iko ile ndizi ya Kilimanjaro, kitoa mtori ile.
Hiyo unajua inaitwa ndizi mshare. Amepikiwa mabibi na mabibi enzi hizo.
Na mimi hiyo si
Vipi umesikia?
Nimetafuna hadi pilipili.
Nikajua hutokuwa na nini mambo ya mtori mitori utaki. Sasa hapa ndo nakula. Asante Mungu, nisahau kuomba. Mwenyezi Mungu nisamehe. Uliomba? Uliomba?
Mungu yupo na sisi.
Mungu tusamehe.
Upaka kwenye geto la msela vipi? Ase.
Alafu kuna mtu anakuambia eti nini? Na mtori mtamu wewe.
Jamani, shangaa pia. Tuko tunakumbuka haya mambo wakati tunataka kujiua.
Ukumbuke kula kabla uje kujiua.
Kuna mtori, kuna vitumbua, inaweza ikufanyisha ufikiri mara mbili.
Daktari, sijui kama tunatoboa kwa kweli.
Mpigie simu hapo. Hivi unafikia anapokea?
So
Hapokei, yaani serious.
It's not like that. Nyie mimi nahisi kama mnachukulia mimba ni ule hapo ambao mimi na akili zangu timamu.
watu wanafikiria ni issue ya mimba.
Nyie mnachukulia kama mimba ni ulemavu, so yeye ni mtoto. Mimi hapa ni mimi. Yule mwanaume hapana jamani.
Ukijifungua Glad utamganda kama ruba.
Si tupo?
Tumgawe basi.
Mgaweni. Mimi ni mwanaume nimezaliwa naye. Mgawe, mimi simtaki jamani. Nini? Unang'ang'ania sana. Simtaki. Yaani hata juzi alipokuja akawa ananipeleka kliniki, amekaa pale kwenye gari Deo.
Jamani. Yaani anaona kama mdudu.
Tani tupe nje.
Anamwambia hebu sogea hapo.
Hey. Sio swala la mimba, ni kwamba tu mahusiano yameisha wakati nina mimba ya mwenyewe na mahusiano yameisha.
Na hiyo siku nakwambia atakaa pale kidedea na wewe leba mwanzo mwisho.
Sasa kitu kingine ambacho kwa nataka kuhusisha familia pande zote mbili, sitaki kumuona leba. Mimi siwezi nikaisingizia mimba, lakini mimi ndio hivyo, mimi sitaki kumuona, hatuna mawasiliano mazuri, communication ni ngumu kwa sababu pia hatukai pamoja, kila mtu anakaa bara lake. Lakini kuna uwezekano wa sisi kuwa pamoja, lakini mimi siwahi. Yaani mimi siwezi tu yule baba jinsi alivyo.
Kiukweli kwenye swala la sasa ujauzito sasa hivi wa Gladness kuna utofauti wa mimba ya kwanza na sasa hivi. Kitu ambacho nimenote kwa sababu mimi ni mtu ambaye naenda naye kliniki na ambatana naye muda wote. Kitu ambacho nimekinote ni kwamba ujauzito wa mara ya kwanza alikuwa yuko very close na baba mtoto. Kliniki tunaenda naye, anampa ushirikiano mzuri sana. Lakini ujauzito wa sasa hivi kwake yeye anaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Of course ushaongea naye, hata ukimuuliza anakwambia sio swala la mimba na nini. Yeye anaona ni hali yake ya kawaida kwamba ni moyo wake kwamba umeamua sasa baba mtoto sasa hivi sitaki kumpenda au nimepunguza mapenzi na nini. Lakini yani kwa sasa hivi hata kliniki yuko radhi aende na mimi au na rafiki yake mmoja wa kiume anaitwa Deo. Yani yuko tayari, anasema hivi, naomba twende tu na nyinyi, lakini baba mtoto sitaki kwenda naye. Hata tukiwa tumekaa kwenye gari, ilitokea siku moja tumeenda naye baba mtoto, mimi na yeye kwenye gari, huwezi kuamini hawakuongea tangu tunatoka nyumbani mpaka tumefika hospitali. Tumefika pale hospitali, hata baba mtoto akimuuliza kitu anasema usimuulize Eva, hata anamuuliza Bakadi au anamuuliza tunaelekea wapi, yani hataki kuonyesha ushirikiano.
Hivyo tunagombana kwenye gari, tukikaa kidogo tu anaongea vitu vya ajabu. Sio, yani siwezi, akilala analala vibaya. Yaani sijui anakaaje. Mpaka anasema sijui nimekosea kitu gani. Na ukiangalia ndo babangu mtoto wa kwanza na huyu hapa wa pili, sijachanganya. Sitaki mushkeli kwenye familia. Lakini nilihisi kwamba yani ndo yani he's the one. Yani Prince Charming. Yani hata Deo aliniambia hivi, una uhakika ndo mwamba? Nikamwambia ndugu yangu huyu nakufa naye. Ila sasa hivi kila mtu afe lake. Kila mtu afe lake jamani, si hatuko. Kwa hata nimepanga hii kitu ambayo naenda jani yangu ambayo naendelea nayo sasa hivi, si feel kama nataka kumnini. Nahisi kwamba I want to do this alone. I don't know why.
Na ile sio kwamba anaigiza, unajua mtu anaweza kumchukulia akasema kwamba Gladness ni mtu wa vichekesho na comedy na nini hivyo. Lakini ile ni kweli kabisa kutoka moyoni mwake kwamba hataki kumuona baba mtoto, hata akipiga simu hapo ni hapokei, akiongea anaweza akamjibu vibaya, yani kwamba anachukulia kwamba tu huyu naye mbona ananisumbua. Na mara ya kwanza huyo baba mtoto kwa kweli amempa ushirikiano mzuri, hata labor ward tulikuwa naye, yani hivyo. Lakini kwa sasa hivi hatamani, na ameshaniambia sema hivi, siku nimeshikwa na uchungu, sijui mnasema akili zinaruka, sijui najisikia vipi, yani sitaki kumuona, hakikisha huyu baba haingii huko ndani kwenye hicho chumba cha uzazi. Nikamwambia kwamba hiyo tutajua siku hiyo, kwa sababu huwezi kupredict kitu cha mbele na uchungu na nini. Lakini nimeongea naye nikamwambia Gladness, hiyo ni hali tu ya ujauzito, lakini ananiambia hapana, yani sitaki.
Hata nikijifungua, ukiona siku nimerudisha anasema nampenda baba mtoto au baba watoto wangu, niko pale yani sijui mnifanye nini, lakini sidhani kama ni ujauzito. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakiamini kwamba ni hali ya ujauzito anayopitia, ambayo mara nyingi inaweza kutokea baadhi ya wanawake, anamchukia sana mume wake, mwingine anaweza akawa anampenda sana mume wake. Wapo wanaobeba mpaka mashati ya waume zao, anaenda nao kazini, anakuwa analinusa, yani vitu kama hivyo. Lakini kuna mwingine anafanya, kunakuwa kuna vurugu mle ndani. Kwa hiyo wanaume pia inatakiwa waelewe, au baba mtoto pia wa Gladness anatakiwa aelewe hiki kipindi, achukulie kwamba tu ni kipindi cha hali ya ujauzito ambacho kitaisha. Asije akachukia kama akasema kwamba labda mke wangu hanipendi au mama mtoto wangu hanipendi. Hapana, hiyo ni hali huwa inatokea kwa baadhi ya wajawazito. Anaweza akatokea anamchukia mtu fulani, especially mume wake. Yani mwanaume anakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa mfano hata kipindi hiki cha sasa hivi Gladness hatamani yule baba mtoto awepo pale nyumbani. Anatamani tu, yani akirudi tu, kuna siku nimekuja pale nimeenda kwao, amefika tu ndo amesafiri, imagine ametoka huko amesafiri, amechoka, amefika pale akasema naomba urudi huko huko na vifurushi vyako na mabegi yako, sitaki kukuona. Yani like serious, anamfukuza kwa nguvu kabisa. Nikamwambia no Glad, usifanye hivyo na nini na nini. Nikamwambia Shem, wewe njoo, haya ni mambo ya kawaida na nini. Hakupanic na yeye kiukweli ni muelewa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anamkosa hata Glad, anampigia Deo, anaongea naye, anamjulia hali Glad. Kwa hiyo ipo kama hivyo.
Ujauzito huu hapa ni tofauti na wa mwanzo, na labda vitu ninavyopitia nikahisi kwamba ingekuwa ndo mwanzo nilivyopitia hivi, pengine labda ningechukua muda kidogo kupata mtoto wa pili. Wa kwanza nilikuwa na slay, yani naona kwamba yani ndo mjamzito mimi hapa kama mnavyoniona, sitaki kuzeeka, nang'ang'ana na vilosheni, nang'ang'ana, yani I was like, unajua. Na haikuwahi kunisumbua, sikuwahi kutapika, sikuwahi kufanya chochote, mpaka nikaa namuuliza Kaguta, au mimi nina tatizo? Mbona mimi sitapiki kama wengine, sina mavichefuchefu, napenda maperfume, napenda kila kitu. Akaniambia hapana, mnatofautiana, kwa hiyo wewe huna matatizo. Lakini sasa hii ya pili, kwanza iliingia in mysterious ways, ikakaa kwenye mysterious ways, yani hii sijui ninajifungua na bia au sijui ninafungua nini. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nahisi nataka kutoa tumbo la uzazi. Kwa hiyo nikawa busy, nikasema bwana, mazoezi kama naona mimi sio mtu wa mazoezi, hebu nitafute hizi dawa ambazo zinazouzwa za kusafisha sijui mwili, sijui nini, zinapunguza tumbo. Nikasema hebu nizitumie afu niwe nafanya mazoezi. Ile dawa imeandikwa kabisa mwanamke mwenye mimba haruhusiwi kutumia. Mimi nikasoma nikaona hayanihusu, mimi sio mjamzito. Nikapiga ile dawa wiki kama mbili huku nafanya mazoezi, nikapungua, nikapungua. Lakini sasa baada ya kupungua, kila siku zinavyoendelea kwenda, na mule ndani nilikuwa najisikia vibaya, najisikia vibaya, najisikia vibaya, natapika. Nikaenda kupima ndo nikajua muda mrefu sana, muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza labda ni Mwenyezi Mungu ametaka nibebe hii mimba, au labda ndo imeshapangwa, kwa sababu ile dawa hakika ukinywa mtu ambaye ni mjamzito ni shughuli imeishia hapo hapo. Lakini mimi for 2 weeks alikuwepo salama mtoto wangu mpaka nilivyojua ni mtoto, na mpaka sasa hivi yuko salama. Lakini sasa zile sasa kutapika sana, naumwa sana, sitaki kufanya kazi, nikisikia kitimtimu nasikia nilie. Yani nasikia kwanza nianze kupigia simu wasanii, msanii mmoja mmoja nimtukane, wagome kuja kazini waseme tushuti kitimtimu, niwaambie safi, niingie ndani nilale. Kazi haipendi hii mimba ya pili. Ni kula tu. Ni kula na marafiki zangu wawili, Deo na Max, wawepo, mmoja awe kulia, mwingine awe kushoto. Kwa hata vitu vyangu vingi vya maendeleo, michakato naviona kama havina movement, vime slow. Kinini? Hebu ni hapa nishashiba. Ila wigi naona kama linanichachafya. Yaani kila nikifanya hivi linanifuata. Kila nikifanya hivi lazidi kuwa likubwa, linaanza kuzidi mbele.
Nani yule Tabu alipotoboa kipini jana alipokuwa analia. Katoboa kipini puani mama.
Subiri shoga yangu nikae.
Amepiga yowe. Au nisimame kwanza ukae.
Labda maana afya yako hiyo naweza nikakuweka chini.
Chezea shiba. Na kistamina.
Nasikia raha.
Hatimaye.
Naomba tena mto.
Afadhali maana ujue ulikuwa hujala.
Alafu sijui imekuwaje kuanzia asubuhi. Sijui kwa sababu niliamka mapema.
Si ile tension ya kuwahi. Kuongezea mwingine.
Hapa juu we kuweza. Hey. Mbona nani hakuwa hivyo?
Hapo sawa. Sogeza sasa mbele kidogo au hapo hujajikunja.
Mtoto wa kwanza mbona hakuwa hivyo? Eh?
Hujajikunja hapo?
Hapa sijikunja. Hapa si ndo kunatakiwa kuwe wazi kabisa.
Maana vinginevyo ukinyanyuka utasikia hapa panauma.
Ndiyo. Kwanza mimi nikishajipinda hivi, mtoto mwenyewe unasikia kama kaingiza vidole, anafanya hivi, anafanya fanya hivi.
Unasikia kama amekubana, umembana kwa ndani.
Kwa hiyo anavyonifanya hivi nashindwa kukaa.
Utanyooka mwenyewe.
Nanyooka mwenyewe.
Ndio maana hujasikia wanasema mama mjamzito yani akikaa hawezi kukaa hivi mpaka afanye hivi yani. Unajua kwa sababu gani ile automatic ukikaa hivi umejikunja hapa na kichwa sikiishi kimekuja hapa, kwa huku ndani anakuwa kama ana suffocate.
Mi
Kwa hiyo wewe mwenyewe ataanza kunini nini, wewe mwenyewe utafanya
Ndo maana wamama wajawazito wote wanatembea kama mkojani, si ndio? Sio mimi tu. Wote. Babeki.
Wote atembee tena hivi amesimama. Utaona tu yupo hivi.
Slay Queen umeisha, nakwambia nimechoka, nimechaka, nimenyooka baba Beki. Nimenyooka vizuri tu.
Ukikumbuka ya kwanza ulivyoshusha mzigo ulikuwaje?
Ya kwanza mimba ilikuwa napenda kusafiri ile.
Mpya. Sio tunarudi huko.
Nilisafiri nchi kibao, yani niko kabisa haionyeshi, napita pale airport naambiwa una wiki ngapi hizi?
Na ulikuwa una nguvu. Ila pale unatembea jamani. Zile ngazi ni papa papa papa, mwenzako ndo anahema yuko.
Napunguza.
Wewe.
Tumbo hili ndo nilikuwa naingia leba la mimba ya kwanza. Sasa hivi ndo kama hivi nipo.
Bado mwezi.
Na bado tuna mwezi na.
Bado mwezi.
Hivi mwezi naye anaweza nikaongezeka tena.
Hapa.
Tumbo eh? Ha? My brother, I'm not done yet.
Lazima.
Hapa we are moving, my friend.
Du.
Ha! We are moving.
Hapo atakuwa akikaa hapo chini hapo. Anyanyuka.
Cho basi kaa hapa huko unapata shida kuangalia.
Sori ananipigia hapa.
Mpokele.
Kisori. Ye baba.
Umempigia na wewe nani umemuuliza?
Jamani. Mnanilipa. Kwani hapa kuna nani hapa? Hamnijui.
Sikusikia hapa, alafu nipo na shoot hapa na Kifaruka.
Hamnijui sura?
Unasema?
Picha nani?
Nimechoka.
Bana mimi nakupatia hapa picha sasa ukibana kale jamani utapendeza.
Omo hapa. Eh.
Kubana bana nimechoka.
Sio muda mrefu sana, niambie kuna unataka kuja hapa?
Umezisasa
Nimechoka. Wote mnanijua, wewe unanijua sura, huyu ananijua sura, mna chochote ambacho kigeni. Kama mnanirekodi mnirekodi bwana. Ka.
Haya poa.
Nimechoka.
Wewe tumemaliza. Hebu ngoja usikate kwanza. Tunaweza nikaongea. Niweza nikaongea kwenye kikao sasa hivi? Au bado tuna?
Kuingia kwenye kikao. It's fine, unaweza kuingia kwenye kikao.
Poa, poa. Ah, poa, unganisha baba. Ah, tayari nipo na nyie. Ah, haya poa, niambie.
Mambo ya show. CEO hapo yuko leo tarehe ngapi? Tarehe 14 bado. Wana show kila mwisho wa mwezi.
Ni kila mwisho wa mwezi ndo
Kila mwisho wa mwezi yeye wana show. Haya ika.
sasa zile ambazo za kila Jumaa ngapi unazozionyesha kila Jumaa?
Zile washa rekodi. Kwa hiyo hapo kama CEO mambo kichwa chake nacho kinapataga moto.